Naomba kila mtu sasa usimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kusubiri ambayo umekaa usimame ili tuendelee na ratiba zingine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu ametupa neema tena leo tumefanikiwa kuwepo katika nyumba ya Mungu. Na leo ikiwa ni siku yetu ya ngapi jamani? Leo siku ya ngapi jamani? Ya tano. Mungu amekuwa ni mwaminifu kweli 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 kweli.
Amina.
Mimi tangu semina hii imeanza nimepata shuhuda nyingi sana ambazo Mungu akiwasaidia watu.
Amina.
Natumaini sana Jumapili tuzikusanye zote kwa pamoja ili watu wamshuhudie Mungu vitu alivyovifanya. Amen.
Amen.
Na ukiona semina kama hii ujue Mungu ana mpango wa kumsaidia mtu. Hakuna ibada ambayo Mungu huwa anaiandaa ambayo huwa haina lengo la kumsaidia mtu. Kila ibada unayoiona Mungu ana lengo la kumsaidia mtu, aidha kumtoa kwenye magonjwa, aidha kumtoa kwenye hali ngumu, aidha kumfanya maisha yake yabadilike. Inaweza ikawa ibada ya leo Mungu anataka maisha yako yabadilike kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Na kama ilivyo kawaida ya Mungu, Mungu huwa ana kawaida ya kutumia mtu. Hebu sema Mungu huwa ana kawaida ya kutumia mtu. Mwambie mwenzio umeelewa sasa kwamba Mungu huwa ana kawaida ya kutumia nani? Mtu. Na siku ya leo mbingu zimekubali kumtumia mchungaji wetu mpendwa kutokea Ibelansuwa. Tumpigie makofi makubwa sasa. Hebu kamata na kitambaa chako na makofi makubwa ukiongeza wakati anakuja katika nyumba ya Bwana. Hebu ongeza tena makofi na vigelegele wakati mtumishi wa Bwana anakuja. Hebu ongeza tena na tena na tena na tena. Majeshi, majeshi. Basi ukiwa umesimama hivyo hivyo, funika macho tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Baba, tunakushukuru tena kwa sababu tumefika kwenye nyumba yako takatifu. Wewe ndipo ulisema tukiwa na shida na matatizo, wewe upo katika nyumba yako na umesimama pale. Tutakuita na utatusaidia mambo yote sisi tunayoyapitia. Nasi Bwana tumekuja jioni ya leo, kila mmoja mmoja, mtoto wa kike, wa kiume, Baba, ninaomba wote ukawaguse jioni ya leo, asitoke kama alivyoingia mtu huyu, katika jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Basi naomba umpigie Bwana makofi na vigelegele. Naomba sasa uchukue nafasi yako ukae. Haleluya.
Amen.
Najua kuanzia juzi tulikuwa pamoja na jana tulikuwa pamoja, haleluya, kwenye semina yetu hii, na leo ni semina yetu ya tano, na Bwana ana makusudi kwa sababu nimepata leo tena kibali cha kusimama mbele zenu.
Amen.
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 Na Mungu anataka kusema nasi jioni ya leo, au kusema nawe, au kusema na mtu yule yeyote anayepita. Haleluya.
Amen.
Maana Mungu, Biblia inasema Mungu hulituma neno, naye neno huenda na kuwasaidia watu huko. Amen.
Amen.
Sasa neno tutakalolituma leo litasaidia yule ndugu yako aliyo nyumbani, litasaidia hata yule baba yako aliyoko nyumbani, litasaidia hata yule mtu ambaye umemwacha kitandani ni mgonjwa, awe mkoani, awe wapi. Neno la Mungu leo tutalituma na litamsaidia kwa jina la Yesu.
Amen.
Kwa sababu tangia juzi tulikuwa tuna neno la Mungu zuri tu. Haleluya.
Amen.
Neno zuri tu, na watu tumefunguliwa. Haleluya.
Amen.
Na watu tumefanyaje? Tumefunguliwa na tumebarikiwa. Majeshi, majeshi. Tumefunguliwa na tumefanyaje? Tumebarikiwa. Lakini leo tutaenda kuangalia tena sehemu moja. Haleluya.
Amen.
Sehemu moja, sehemu moja ambapo tutajifunza neno la Mungu. Amen.
Amina.
Sehemu moja ambapo tutaenda kujifunza neno la Mungu. Mimi ni wa ufalme wa Mungu. Amen.
Amen.
Mimi ni wa ufalme wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Utajiuliza kwa nini jana tulijifunza somo moja linahusu kwamba kifungo cha damu. Siko mbali. Nitakwambia kwa nini kifungo cha damu kipo na tulijifunza vizuri tukaona. Amen.
Amina.
Lakini leo nataka tu nikufundishe jambo moja kwamba mimi ni wa ufalme wa Mungu. Ili utambue kwamba wewe ni wa ufalme wa Mungu, kuna njia ambazo
Unaweza ukawa huzitumii kwa sababu hujajua kwamba wewe ni wa ufalme wa Mungu. Haleluya. Majeshi, majeshi. Nataka nikwambie kitu kimoja. Wewe uliofika una neema kubwa. Ndio maana mtu yeyote anayekujaga kwenye ibada, iwe ya katikati, iwe ibada zozote za mikesha, iwe maombi, huyo mtu sio wa kawaida. Yule mtu ambayo ibada yake ni ya Jumapili mpaka Jumapili, huyo mtu hawezi akalingana na yule wa Jumatatu mpaka Jumapili, kwa sababu yeye anajua ni muhimu gani mimi nimetoka wapi, anajua mimi ni wa ufalme wa wapi. Ndiyo maana kila siku yupo ili kwa ajili ya kujifunza jambo jipya ambalo litamvusha yeye pamoja na familia yake kwa jina la Yesu. Kwa hiyo sasa wewe ulioko hapo, wewe ni wa ufalme wa Mungu. Amen. Dunia hii kuna falme, kuna falme mbili. Haleluya. Kuna falme mbili. Maana yake ukiangalia kitabu chenyewe cha Biblia inasema kwamba dunia hii ina mkuu wa ulimwengu huu, naye ni mfalme wa dunia hii. Ila sasa na mbinguni napo yupo. Sema amen.
Amen.
Lakini huyu shetani hayuko hapa. Maana yake inazidika kwamba alipotupwa hapa duniani akatupwa mpaka kuzimu, si ndio? Sasa kuzimu haiko hapa. Kwa sasa Mungu ana kawaida ya kuleta watu wake kuwatoa kwenye falme yao, si ndio? Na yule sasa jamaa ana kawaida ya kuwatoa kwenye falme yao, alafu anawaleta hapa katikati. Sasa kuna kitu kinataka kunyang'anya. Haleluya. Kwa sababu yule jamaa alipotupwa hapa akatupwa na hasira nyingi sana. Alipotupwa na hasira nyingi, ukiona una matatizo unayoyapitia, hiyo sio kwa ajili kwamba wewe umezaliwa nayo au wewe umeagizwa hapa unayo. Hapana. Kuna wakati Mungu amekuumba, kwa sababu Biblia ukisoma inasema hivi kwamba nanyi mtanitumikia, lakini hapata kuwa mtu, nami nitabariki maji, nami nitabariki chakula, na hata hapata kuwa mtu mwenye kuharibu mimba wala mtu aliyoko tasa, kwani hakuna watu ambao mpaka anakufa hajawahi kuzaa mtoto, si wapo? Hapata kuwa mtu na anasema kwamba kule mbele, ukisoma kule mbele kuna mambo mengi sana, sema amen. Lakini unapojiuliza hivi, nasi tutamtukwani? Hakuna, sisi tunamtumikia Mungu tena kwa nguvu zote. Wewe kuanzia Jumatatu huko hapa, kifika ile muda, ule muda tu wa kuhudhuria ibada ya jioni, umeshajiandaa, umeshakuja mahali hapa. Lakini kumbe wewe unamtumikia Mungu. Sasa kuna vitu ambavyo ulivyo navyo sio kwa ajili, ila ni kwa vile hujagundua mimi ni wa wapi, mimi natokea wapi. Ndio maana kuna muda ukikutana tu na kajitu kadogo unaanza kusema mimi siwezi nikatoboa kwa hapa, labda nitafute upande wa pili. Hapana, hakuna upande wa pili, kwa sababu wewe umo kwenye ufalme ambao una nguvu zaidi. Haleluya, haleluya. Sasa shetani anachokifanya, anawainua watu, sema amen. Sababu shetani huyu Lucifer alipoasi, aliasi na watu. Biblia inasema theluthi ya malaika, si ndio? Akaasi na theluthi ya malaika, akashawishi, akaasi nao. Ila mbinguni walibaki watu, si ndio? Walibaki malaika wale ambao wanamtii Bwana, walibaki wao, walibaki wakina Rafaeli, walibaki wakina Gabrieli, walibaki, si ndio? Wakina Mikaeli, wote walibaki, hao ni watiifu, walibaki. Ila yule sasa yeye akaasi na theluthi ya malaika akaasi. Sasa ndiyo maana Mungu akasema siwezi nikamtuma mtu kama aende kama vile malaika. Akasema nitamtuma mtu kwa ajili ya kuzaliwa, kwa ajili azaliwe kama mtu mwenye shida, mwenye tabu, azaliwe kwenye koo ya umaskini, Azaliwe kwenye koo ya vifungo, azaliwe kwenye koo ya waganga, azaliwe kwenye koo ya wachawi, ili kwa ajili wale wote Mungu alivyosema kwamba enendeni duniani, aliwatuma watu kutoka kwenye ufalme kwamba enendeni duniani watu wote mkawafanye kuwa wanafunzi wangu. Alafu akasema hivi, mkiwafundisha na kuwabatiza basi mkiwaombea. Sema amen. Sasa alivyosema hivyo, aliwatoa kwenye ufalme, anawaagiza hivyo. Kwa hiyo wewe ulioko hapa una makusudi maalum, umetoka kwenye ufalme na hayo makusudi. Na nakwambia muda sio mrefu, alafu atuchelewe, tunaenda kuomba na nakuelezea tu namna ulivyo kwenye ufalme na hali ulio nayo na vitu vinavyokufunga. Kwa nini hutumii kujifungua na vitu ambavyo Mungu amekupatia? Sema amen. Sasa shetani naye kule kuzimu, naye ana falme yake. Anasema hivi, wale watu wana makusudi yale aliyowapatia, kwamba waende kwenye ile koo ya kichawi ili aokoke mtu mmoja akaiokoe, ili aokoke mtu fulani aanze maombi kwa ajili ya kuwakomboa. Sema amen. Sasa shetani naye anainua jeshi kwenye ufalme wake, analiambia, analipa maagizo kwamba sikiliza, wewe nataka umwendee yule mtu aliyoko kwenye ile koo, yule aliyeokoka, kwa ajili ya kuiokoa koo yake, kwa ajili ya kuombea mtaa wake, kwa ajili ya kuombea na kuagiza sasa pale ili ukaende ukajigeuze kifungo fulani. Sema amen. Uende ndani alafu ukajigeuze kifungo fulani, aidha kifungo cha magonjwa, aidha kifungo cha umasikini. Sasa anajigeuza. Kwa hiyo wewe unakuwa unaona unaomba sana, unaomba sana, lakini husongi mbele na ufanikiwi. Sasa unakuja kujiuliza, kumbe kumtumikia Bwana hakuna faida, kama wale jamaa wanavyosema. Na nani wewe, hiyo lugha sio ngeni, kwamba kumtumikia Bwana hakuna nini, wanasema. Ila sasa yule anayesema hivyo hajui alitokea wapi na ana makusudi gani, si ndio? Ana makusudi gani? Hajui. Yale anayesema hivyo haelewi. Sasa nataka nikueleze vitu fulani. Sasa anapotuma hivyo, maana naye ametuma majeshi na Mungu naye ametuma jeshi. Kwa hiyo hili jeshi linakuja kwa ajili ya kupambana. Unapambana uwaokoe watu, unapambana, yule naye anapambana awarudishe watu. Sema amen. Kwa hiyo shetani anachokifanya yeye, kwa sababu wale majeshi alionao wana nguvu za kuzimu, ila hawana nguvu za kushinda watu walioko kwenye ufalme wa Mungu. Hawana. Kwa sababu gani? Wao cha kwanza wamelaaniwa, hawana nguvu. Ila sisi tuliotumwa, alafu tunaye Mungu ndani yetu, si ndio? Ambaye Mungu ndani yetu, kwa hao ambayo Mungu wao anakaa ndani mwao, si ndio? Sasa kwa sababu sisi Mungu anakaa ndani mwetu, tunao ufalme wa kufanya kitu chochote. Haleluya. Sasa jioni ya leo nataka nikwambie jambo moja. Tunachoenda kukinyang'anyana na yule jamaa na wale jeshi la adui zetu ni kwamba sisi tunaenda kunyang'anya uhai wetu, tunaenda kunyang'anya biashara yetu. Unaona umekwama, lakini pale ulipokwama sio wewe. Pale ambapo unaona hawendi sio wewe. Ni kwa sababu uzofishwe. Wewe unaona kabisa una maombi na umeiva na Roho Mtakatifu anashukaga mpaka kishuka, unaona kabisa unaweza ukainyanyua nyumba na ukahamisha kule, lakini haitokei. Shida inakuwepo vile vile, ni kwa sababu hujajua wewe ni wa namna gani. Kwa sababu Mungu watu aliyowaagiza aliwatuma, nendeni duniani kote mtawaombea watu na watapona, mtawawekea watu mikono nao watakuwa na afya. Na mimi nataka niseme, na akasema akamtuma mwanae ili sasa tuwe na nguvu zaidi, akamtuma ili achinjwe, alafu afe aimwage damu ya kila aina, ili sisi tuweze kutoka kwenye hali hiyo, ili tuweze kupambana. Tuna nguvu ya kwenda mbele kwa jina la Yesu. Ndiyo maana unapoona Yesu Alipoteswa akafungwa taji ya miiba, damu zikamwagika, zilimwagika nyingi sana. Baada ya hapo akapigwa fimbo nyingi za mgongoni, damu ikatoka. Sema amen. Baada ya hapo akachoma mkuki ubavuni, damu zikatoka. Baada ya hapo akapigwa misumari kwenye mikono, mikono ikatoa damu. Baada ya hapo akapigwa tena misumari kwenye miguu.